Na Nyanda wa Boli. Naweza nikasema nikuite jina gani kwanza? Au tuseme Zuma.
Zuma.
Kwa nini Zuma?
Zuma hilo ndo jina ambalo fazangu amenipa jina la wenyewe ndo wanasema nini ile? Ile Zuma yani ni jina ambalo la utani wenyewe.
Okay, sawa. Tuondoke na Zuma. Tuachane nayo sijui Suleimani, sijui Suleimani nani. Ehe, niko hapa na challenge yangu. Kama nilivyokuambia maswali 22. Nichagulie swali moja, namba. Taja namba nitakusomea swali then utajibu.
Namba 5.
Namba 5. Umeanza na namba 5. Chakula gani huwa unapendelea kula?
Napendelea sana kula biriani ya chakula chetu cha Kizanzibari hicho bwana. Vyakula vya Kiarabu Arabu hivyo. Yeah.
Wewe una feel nini hivi ukiliona tu biriani?
Yani kwanza biriani nikishaliona tu kwanza na harufu yake basi moyo wangu yani unasafishika kabisa yani.
Moyo wangu kwatu.
Ya, yani moyo unakuwa safi safi kabisa yani.
Swali la pili.
Swali la pili na namba 7.
Namba 7 inasema wewe unahisi una karama gani kwenye maisha yako?
Karama ndo hiyo, karama ndo degani.
Yaani karama ni kama mwingine karama yake yani ni mimi ni mshauri. Huyu si nini, wewe una karama gani yani maisha?
Yani karama yangu mie napenda sana yani kwa watu ambao wamekosana yani kuweza kuwasuluhisha.
Ushauri.
Yani ni ushauri, nikawapa ushauri yani kama ni familia, kama ni wapenzi, naweza
Hadi kwenye wapenzi humo.
yani chochote ambacho kinakuwa kina makosano yani mimi naweza kupatanisha, napenda sana.
Ulishawahi kuwapatanisha labda mtu ambaye tunamfahamu yupo kwenye soka, aligombana na mtu labda
Kwenye soka bado, ila
kifamilia?
kwenye mitaani huko nimekutana na marafiki zangu ambao tunacheza cheza mipira toka udogoni, niliwahi kuwapatanisha.
Kumbuka na maswali 1 mpaka 22. Kwa hiyo usichagua namba hata za mbele mbele huko. Yeah. Ehe, swali linalofuata swali la tatu.
Twende 22.
Huenda la mwisho 22 nasema hivi, ukifika kwenye nyumba ya ibada kitu gani huwa hupendi kuona watu wanafanya?
Yani nikifika katika nyumba ya ibada sipendi yani sipendi kumuona mtu anafanya vitu ambavyo havihitajiki kufanya katika nyumba ya ibada yani. Kwenda kinyume na nyumba ya ibada. Yani nakupasa ukienda kwenye nyumba ya ibada uwe na utulivu, uwe msafi. Ukaingia kwenye nyumba ya ibada ambayo unataka mwenyewe, sipendelei kabisa ya.
Okay, ile swali la tatu. Na labda hiyo tumalizie kwenye hiyo nyumba ya ibada. Kuna kitu ambacho ulishawahi kuona mtu amefanya nyumba ya ibada na ukasema ukamkanya hiki si sahihi?
So kizuri, nikampiga kabisa yani.
Kwa nyumba ya ibada ulipiga?
Aliiba katika nyumba ya ibada yani, so kitu kizuri yani. So kitu kizuri yani. Sehemu zote basi mtu za kwenda kuiba hajaona mpaka katika nyumba ya ibada.
Na aliiba nini?
Aliiba yani maiki zile za kuazinia azana zile yani. Ni kitu ambacho cha shilingi 40,000 tu, sijui 30,000. Ameingia kuiba kwa ajili ya kwenda kuuza. Sehemu zote za kuiba hajaona. Watu tumemuona, tumemshughulikia vijana.
Mkamtia makofi.
Ya, tumemtia makofi kidogo.
Okay, sawa. Swali langu namba 4, chagua swali la 4.
Swali la 4, namba 15.
Nirudi namba 15. 15 inasema hivi. Cha kwanza ukifika uwanjani, nini huwa unafanya?
Cha kwanza nikifika yani muda mazoezi, muda wa mechi.
Yaani haijalishi muda gani. Yaani ukifika uwanjani umefika hapa muda wa mechi, muda wa mazoezi, nini cha kwanza unafanya?
Yani nikifika uwanjani kitu cha mwanzo kabla kuingia uwanjani, kwa sababu uwanjani mna mambo mengi. Kwa hiyo kwanza natanguliza dua kwanza, Mungu anisimamie kwa kitu ambacho nakuja kukifanya uwanjani. Cha pili, kabla kufanya chochote hicho, kunyosha misuli yangu kwa ajili ya maandalizi ya kilichonileta uwanjani. Ya.
Swali la 5.
Swali la 5, namba ambayo naipenda hiyo, ambayo nilikuwa nacheza cheza sana hiyo. Namba 6. Kiungo hiyo namba.
Kiungo enzi za kabla hujawa Nyanda wa ball.
Kabla sijawa nyanda wa boli.
Namba 6 inasema hivi, hapo sasa, mpenzi wako wa kwanza aliyekushawishi kuingia kwenye mahusiano ni nani kama hutojali, na ilikuwa mwaka gani?
Huyo mpenzi huyo. Ex wangu huyo.
Anaweza kaa ni ex, lakini anaweza kaa ndo mke labda.
Yani hapo nitajibu hicho cha pili hicho.
Nadhani huwezi kumtaja.
Hapo kwenye kumtaja nishamsahau, sio jina gumu, yani simkumbuki sasa yani.
Jina gumu. Ushamsahau na kumsahau.
Nishamsahau kabisa, yani sikumbuki sasa alikuwa nani yani.
Swali la pili nasema ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2019. 2019 wakati hapo na miaka 19 pia. 2019 na miaka 19. Ya ndo
Labda kitu ambacho kilikushawishi mpaka ukasema yule anaweza kunifaa yule.
kitu ambacho kimenishawishi kwamba mimi mwenyewe, kwa sababu miaka yote ambayo nimeishi hiyo miaka kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 19, kwamba ilikuwa mimi nyumbani maskini bwana, na mwanamke anahitaji huduma. Mwanamke anahitaji huduma. Sasa na huwezi kuwa na mwanamke ikiwa hauwezi kumhudumia. Miongoni mwa huduma zenyewe kwanza wewe unataka ujiweze. Yeye kahitaji kitu mpatie. Sasa sina ya nini mahusiano? Tafuta shida, kutafuta kuja kuwa jambazi, kuja kuwa mwizi.
Kwa hiyo ukatafuta ambaye unaona huyu hata nikimpa 500, 1000.
So nimetafuta, yani nimejitafuta mimi kwanza. Kitu cha mwanzo nimejitafuta mimi kwanza. Nilivyoona sasa naweza kutoa chochote kitu kwa mpenzi wangu. Ndo nikaona sasa hivi tayari.
Sasa nini kwa hiyo kilichokushawishi umtafute ni kwamba kujitafuta kwanza, kupata pesa. Hela ndio ilikufanya.
Jitafuta mwenyewe kwa hela. Hela ndo kila kitu ya. Yeye simkumbuki,
Sasa msikumbuki kamsahau.
nimemsahau yani.
Swali la tano la sita? La sita I think.
Swali la sita, namba 10 twende.
Namba 10 nasema hivi, mchezaji gani ukiona simu yake unajua tu hawezi ongea vitu vya maana na vya msingi, na huwezi ukipokea mbele za watu ukaweka loudspeaker?
Kipengele. Yaani mchezaji ambaye siwezi yani kupokea simu zake nikazipiga mbele ya viongozi. Goalkeeper mwenzangu ambaye nilikuwa nipo JKU, anaitwa Haji Juma Ali au Chafu.
Nini? Kwa nini?
Yaani huyo anaweza ukipokea tu anaweza kusema neno lolote, akakuita shetani.
Hapo umeweka labda loudspeaker kwa mbele za watu.
Umeweka loudspeaker upo mbele za watu ambao wanakurespect sana, anaweza kukupigia, shetani vipi? Inakuwa
Watu wanastuka, shetani tena.
ama kweli mtu na mtue, lakini watu wengine unaitwa majina kama hayo. Kwa hiyo yani yule watu wengine wanakuheshimu.
Sasa nyingi huko na watu wanakuheshimu.
Sasa yani yule anaweza kukuambia jambo lolote ambaye kwa sababu ni mtu ambaye wa kufurahi furahi sana yani. Hata kwenye timu mna huzuni basi anaweza akaja yeye tu. Yani nyote mkawa mna furaha yani. Na akawa hayupo mkajua mtu fulani hayupo.
Okay, sawa. Nikupendelee swali la mwisho. Chagua. Hiyo nafasi ya upendeleo.
Swali la mwisho. Haya, twende namba 3.
Namba 3. Namba 3 imetajwa, hii ilikuwa nikukimbize. Chagua nyingine kuanzia namba 16 kwenda juu.
Haya, twende namba 18 hapo.
Yeah.
Namba yangu ya jezi.
Sio ukasema namba ya jezi. Kweli.
Hiyo ndo namba yangu ya jezi.
Ehe, nani ameshika nafasi yako kubwa kwenye maisha yako?
Nafasi yangu kubwa katika maisha yangu mpaka sasa hivi ameishikilia mama yangu, kwa sababu ndo mwanamke namba 1 duniani, yani dunia nzima hii. Ndo mwanamke ambaye namba 1 aliyenipambania na anayenijali toka miaka ambayo toka ambapo kanizaa hadi hapa ambapo nimefikia. Yani mamangu ndo mwanamke namba 1 mpaka sasa hivi, sababu sijameri bado.
Kumbe bado.
Bado sijameri.
Mama akushauri kuoa sasa?
Kuoa ndo ipo, kuoa ipo tu. Na ndoa anaandika amna, ndoa anaandika Mungu.
Au ndo bado unasubiri pesa ikushawishi kuoa?
Ndoa ni jambo la baraka hilo bwana. Sie kwenye dini yetu sisi unaambua ndoa ni nusu ya dini, na ukiwa hujaoa basi akili yako yani inakuwa haijatulia yani. Ili uwe binadamu kamili yani lazima uwemo katika ndoa. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa sijatimilia.
Hebu mimi nikuongezee hili swali hapa. Ujue nimepita Zanzibar mara nyingi. Wazanzibari wengi wanapenda kuoa mtu ambaye wa dini wa dhehebu moja. Hii huwa imekaeje yani? Pengine yani wewe kwako imekaeje upande wako dini tofauti yani kwa maana hiyo?
Wewe imekaeje? Kwa hiyo Mungu akikuletea mwanamke yoyote unaweza kuoa au mpaka awe dini uliokuwa nayo wewe ndio hiyo hiyo?
Hamna, yani mapenzi kwanza yachagui. Yani unaweza ukampenda mtu kwa kumuona tu kwamba yule mimi nimempenda. Ukamueleza hisia zako kwa umempenda. Kwa hiyo ushampenda yeye, mna makubaliano, kwa sababu mnapoanzisha mahusiano lazima kuna makubaliano ambayo mimi napenda hivi, mimi napenda hivi, hivi usifanye hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta umempenda mwanamke ambaye wa dini nyingine, sio dhambi. Kumpenda mwanamke wa dini nyingine. Ila ndo unatakiwa na sisi kwetu sisi unaweza ukamshauri kwamba bana, mimi nimekupenda hivi na hivi, imetokezea hivi. Kwa hiyo unaweza ukamshauri.
Kwenye swala la kushauriana sasa.
Kwa hiyo unaweza ukakipenda kitu lakini pia ukakiacha kwa vile ukakipenda.
Yaani unaweza ukakipenda kitu,
Unaweza ukakipenda kitu. Kwa hiyo kikiwa kina faida yako kwenye maisha yako unaweza kuishi nacho, ila unaweza ukapenda kitu ambacho hakina faida kwenye maisha yako kwa tamaa zako tu, unaweza ukakikataa. Hata mie mpenzi wangu ambaye naishi naye pia naye alikuwa dini nyingine, lakini ametoka dini nyingine.
hujaoa ila unaishi na mpenzi.
Ya, ni mpenzi ambaye naishi naye, tuna malengo mazuri. Na nashukuru Mungu sasa hivi mwaka wa tatu.
Ah, basi huyo ataslimu.
Huyo Asha silimu tayari kitambo sana, bado ndoa tu yani.
Ashaslimu? Bado ndoa. Msalimie sana. Kitu gani una enjoy mnakuangalia ukiwa golini unajiamini sana? Huwa una enjoy nini ukiwa kwenye goli hasa kwenye mechi?
Yani kwanza na enjoy kwa sababu ni nafanya kitu ambacho mie mwenyewe nimekichagua kwenye maisha yangu na nakipenda toka udogoni. Toka udogoni napenda kucheza mpira, nimeanza kucheza namba za ndani mpaka nimekuja nimeishia goalkeeper, yani ni kitu ambacho nakipenda. Nilikuwa natoroka shule kwa sababu ya mpira, natoroka chuoni, nachapwa viboko na mama, enda zako chuoni, enda zako shule. Lakini muda mwingine natoroka naingia zangu kiwanjani. Kwa hiyo mchezaji ambaye nimecheza naye anaitwa Isa Haidar Dau au nickname yake anaitwa Mwalala. Ni mlinzi wangu ambaye alikuwepo JKU, nipo naye na wakati yeye ni mkubwa kwangu, so mimi nimeenda nimemkuta, ni mtu ambaye yani amenishauri vingi kwa sababu unajua wachezaji ile, alafu unaenda sehemu yani unakutana na magiant ambao wakubwa kuliko wewe katika namba. Kwa hiyo unaweza ukacheza mechi alafu si unajua ile kwamba ukiharibu unahisi da nishaharibu, alafu hapo mabraza wapo hivi na hivi, hebu acheze mabraza nipate nijifunze kutoka kwao. Sasa yeye alikuwa yani ni mtu ambaye kanipokea mie pale na amenipa ushauri mwingi, yani kwamba unapotakiwa unapopata nafasi yani tumia vizuri nafasi yako, kwa sababu leo unatizama hapa, kesho unatakiwa yani ufanye vizuri hapa ili ufike sehemu ambayo sahihi kwako itakayoweza kuja kukusaidia katika maisha yako. Sasa alikuwa ananishauri vitu hivyo, na Mungu katubariki kwamba sote tupo JKT Tanzania, ni mlinzi wangu wakati ambaye ananipa clean sheet hapa.
Kumbe.
Yeah. So kibao, wapo wenye kibao, mimi ndo anza 8 bwana. Sasa clean sheet 8. Ni clean sheet ambazo nimepata msimu uliopita hizo. Kwa hiyo naenda kuvunja rekodi yangu yeah.
Hivi JKU mmecheza na Shehani?
Yeah.
Okay, sawa sawa. Mnazungumza nini kwenye soka na Shehani?
Shiani tunazungumza na tukikutana hata mechi ya mwisho juzi hapa nilivyokutana na Yanga hapa.
Mmewalazimisha sare.
Golini pale alikuwa ananiambia, wewe babu acha hizo, wewe nini wewe? Jifaro mbaya, jifanya hivi. Naambia tupo kazini hapa. We unataka ufanye vizuri katika kazi yako, uweze kunifunga mimi. Na mimi ili nifanye kazi yangu vizuri basi nisiruhusu goli. Nimeweza kumshinda katika hilo.
Hata kwa alipotoka alikupigia simu alikusema. Okay, sawa, shukrani sana.
Okay, asante.
Okay.